Jeshi la polisi katika mkoa wa Iringa limefanikiwa kumshikilia shemeji wa aliyekuwa mchungaji wa kanisa la KKKT ambaye ameripotiwa kuuawa kwa kutobolewa macho na kuvunjwa mkono. Polisi wanasema kwamba wanamshikilia bwana huyo Naftali Lulandala mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kijiji cha Uhambingeto, kwa tuhuma za kumuua shemeji yake huyo mchungaji. Mchungaji huyo Elizabeth wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Iringa, aliuawa siku ya tarehe ya 15 mwezi huu wa 12 mwaka 2021 katika kijiji cha Kipaduka na kisha mwili wake kutupwa katika mlima wa Uhambingeto katika wilaya ya Kilolo katika mkoa wa Iringa. Pamoja na kutobolewa macho mawili mchungaji huyo, mwili wake ulikutwa umefungwa kwa kamba ya manila shingoni, huku mkono wake wa kulia ukiwa na majeraha ya kukatwa na kitu chenye ncha kali. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi katika mkoa huo Alan Bukumbi amesema aliyekamatwa amehusishwa na mauaji hayo ni shemeji yake ambaye mpaka dakika za mwisho walikuwa pamoja. Inadaiwa mchungaji Elizabeth alikwenda katika kijiji hicho kwa ajili ya shughuli zake za mashamba, kwa kuwa alikuwa analima alizeti. Akiwa katika kijiji hicho alipokewa na mwenyeji wake ambaye ndio shemeji yake huyo Bwana Naftali, ambaye anadaiwa kuwa ni mdogo wa mumewe. Akinukuliwa amesema kuwa alikuwa na mwenyeji wake ambaye ni Naftali muda wote na hata mashuhuda waliwaona pamoja, na bahati nzuri huyu shemeji mtu ndiye aliyekuja kutoa taarifa katika kituo cha polisi kuwa kuna mama ambaye ameuawa. Akaongeza kwa kusema kuwa maajabu ni kwamba huyu shemeji yake alipokuja polisi alisema hamtambui, wakati yeye ndiye ambaye alimpokea na walikuwa pamoja. Kamanda huyo amesema kwamba inadaiwa mchungaji huyo alikuwa ameuza baadhi ya mazao yake na hivyo alikuwa na fedha za zaidi ya shilingi milioni 2. Mimi ni Harith Jaha.